Naitwa Elijah Benis Mfukwe, ni kaimu afisa mipango na uratibu halmashauri ya wilaya ya Kisarawe. Wilaya ya Kisarawe tumekusudia na tumepanga kujenga kiwanda cha korosho ambacho kitajenga katika eneo la kata ya Mzenga, kijiji cha Vilabwa. Kiwanda hiki kitagharimu jumla ya shilingi bilioni 2 na milioni 900, na kitakuwa kina uwezo wa kubangua korosho kwa siku tani 4. Niseme tu tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutupatia fedha za kuweza kujenga hiki kiwanda, na kwa sasa hivi hali ya ujenzi tupo kwenye ku review design kwa ajili ya kumuita mkandarasi.
Naitwa Felician John Mushi, ni architect kutoka kampuni ya Neo City Architects Limited, ni consultant wa mradi wa kiwanda cha kubangua korosho ambacho mshitiri ni halmashauri ya wilaya ya Kisarawe. Niko hapa kwa sababu tumekuja kufanya presentation ya design review kwa ajili ya kuweza kumeet budget ambayo serikali kuu imeipatia halmashauri ya Kisarawe ili kutekeleza ujenzi wa kiwanda hicho. Fedha ambayo imeingizwa na serikali kuu kwa maana ya bajeti ni shilingi bilioni 2.9. Kwa hivyo scope yetu ya kazi kama consultant ni kufanya design review kuweza kumeet hiyo budget, lakini pia bila kucompromise quality and standard na capacity ya kiwanda ambacho kimelengwa. Capacity ya kiwanda ambacho kimelengwa ni kuzalisha processed korosho tani 4 kwa siku. Kwa hivyo hiyo ndio scope na budget ya kiwanda hicho, na kazi hii tunataka tuifanye ili kumwezesha sasa mkandarasi ambaye ameshachaguliwa na halmashauri kuweza kuanza operation kule site, kwa kuwa kazi hii ni kipaumbele na ina uhitaji wa haraka kuweza kuanza kazi ili kupata kuwawezesha masoko wakulima na wauzaji wa korosho wilaya ya Kisarawe na maeneo yanayozunguka. Asante na shukrani.